Ili upokee mambo ya Roho wa Mungu. Kugeuzwa nia ili uyapokee mambo ya Roho wa Mungu. Hatuombi tu, lakini tunatarajia kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tu ni watu wa kuomba halafu hatutarajii kupokea. Tunaomba lakini tunatarajia kupokea. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, mtu yeyote amwendee Mungu kwanza lazima aamini yupo na anaweza kumpa yale aliyoyaomba. Mtu yeyote amwendee Mungu kwanza lazima aamini yupo, lakini pia anaweza kumpa thawabu yake yule anayeomba. Kwa hiyo hatuombi kupoteza muda au kutimiza wajibu. Tunaomba lakini tupokee kutoka kwake. Sasa kuomba, tumeomba sana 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 sana, na yako maombi mengi watu wameomba, lakini majibu kati ya wengi walikwenda kumwomba Mungu ni wachache waliojibiwa, au ni wachache wenye majibu au waliopata majibu ya maombi yao. Ziko sababu nyingi ambazo zinazofanya mtu asipate majibu yake. Kuna sababu ya kimfumo. Mifumo inaweza ikazuia majibu kuja kwako. Danieli wakati anaomba akiwa Babeli, mifumo ambayo ilikuwa imemzunguka ilipinga au ilizuia majibu ya maombi yake. Lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kumfanya mtu asipokee, ni kwamba kutokujua au nia yako kutokuwa vile vile ambavyo inatakiwa ipokee. Nia kimsingi ni mawazo au akili. Nia, namna una ile mentality yako, unawaza nini? Akili yako ikoje? Unapomwomba Mungu akili yako umeiweka wapi? Nia yako umeiwekaje? Ikoje nia yako? Hiyo itapelekea upate majibu au ukose majibu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo adui ana uwezo wa kugeuza nia za watu ili kwamba wasipokee majibu ya maombi yao. Kuna namna ambavyo adui ana uwezo wa kugeuza nia ya mtu, moyo wa mtu, akili ya mtu ili asipokee majibu ya maombi yake. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8, utaona kuna mtu mmoja, Matendo ya Mitume sura ya 13, samahani, sura ya 13, utaona kuna bwana mmoja ambaye alikuwa amemuita Paulo ili asikie neno la Bwana, asikie neno la Bwana. Ana kiu kweli ya kusikia kutoka kwa Bwana, ana kiu, ana shauku. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 9. Nataka tuangalie hapo Matendo ya Mitume ile sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 9. Nianze mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Paulo mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Bwana, akataka kusikia neno la Mungu. Mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani, moyo wa kuacha ile imani, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani.
Anamtiaje moyo wa kuacha imani? Maana yake ni nini? Maana yake huyu Elima mchawi anapambana kuhakikisha kwamba huyu Sergio hapati kile anachokihitaji kwa kuiharibu nia yake, kwa kugeuza mawazo yake, kwa kugeuza akili yake, aone kwamba unajua walokole ni wababaishaji tu. Usipoteze muda wako, usipoteze muda wako. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kupelekea watu maisha yao yakabaki kama jinsi yalivyo, kuharibiwa akili. Kuna mtazamo unaweza ukawekewa ndani yako ambao hakufanya wewe ushindwe kupokea kutoka kwa Mungu wakati una nia kabisa, unatamani kupokea kutoka kwa Mungu. Huyu Bwana anatamani asikie neno la Bwana na anawaita watu ili wamsaidie, lakini hapo hapo kuna vita inaendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana mmoja anagusha moyo wake, anageuza moyo wake, anaufanya moyo wake uwe kinyume na lile neno la Bwana ili asipokee anachotakiwa apokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ni muhimu kuombea nia yako. Ni muhimu kuiombea nia yako, akili yako. Ni muhimu kuombea moyo wako, mawazo yako. Unapoyaombea, maana yake unayaweka katika mazingira ambayo adui hawezi kucheza nayo, na inakuwa kwako vyepesi kupokea mambo ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anayo mambo mengi sana ameyabeba kwa ajili yetu, ambayo haya mambo anapoyaachilia ndani ya mtu, automatically huyu mtu anageuka, anakuwa mtu mwingine, anakuwa na level nyingine, anakuwa na ranki nyingine, anakuwa na ufahamu mwingine, anakuwa na elimu ambayo si ya kawaida, ambayo hawezi kuipata shule, hawezi kuipata darasani. Anakuwa na elimu ambayo ulimwengu wanaitafuta na wala hawajaipata. Ndio maana utaona wakina Petro walikuwa na elimu ambayo hata wapinzani wao waliwashangaa. Na wanaowashangaa sio wapagani, wanaowashangaa ni Masadukayo, wakuu wa masinagogi, ndio wanaowashangaa. Kwa nini wanawashangaa wakuu wa masinagogi? Wanajiuliza, mbona sisi tumekaa tukasoma sheria, tumesoma Torati, mbona hivi vitu hatujawahi kuwa navyo? Mbona hatujawahi kumwombea mtu kiwete akatembea? Hawa jamani wachawi, haiwezekani. Elimu hiyo umeipata wapi? Kwa sababu hawa watu hawajawahi kusoma na tunawajua kabisa ni wavuvi wa kawaida kabisa, lakini hii elimu wameipata wapi? Haya mambo wameyapata wapi hawa? Kwa hiyo wakajaribu kuona hili jambo sio la kawaida, hebu tuwaite tuwaonye wasifanye haya tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siri ni kwamba hawa mabwana Petro na Yohana walipokea hayo mambo ambayo yamekuwa challenge kwenye ulimwengu wa wakati ule au kwenye ulimwengu wao, waliyapokea kutoka kwenye Roho wa Bwana, lakini nia zao zilikuwa zimegeuzwa kwa namna ya ulimwengu, zikageukia kwa namna ya kiungu ili ziweze kupokea mambo ya Roho wa Bwana. Kwa hiyo ni eneo ambalo nataka tuliombee usiku wa leo, kwa sababu kuna vitu katika kuomba usiku wa leo Roho wa Bwana atakuwa anaachilia package kwa mtu mmoja mmoja. Kuna watu uponyaji utaachiliwa, maarifa yataachiliwa, kuna akili itaachiliwa ndani yako ya kusurvive kwenye situation ulionayo. Unajua sio tu kumwomba Mungu, Mungu naomba niondolee haya. Kuna wakati Mungu ameyaruhusu hayo ili akufundishe, akutengeneze, akuandae kwa ajili ya utukufu ujao. Maandiko yasema ni furaha tupu mjapoangukia kwenye majaribu mbalimbali. Ni furaha tupu. Usianze kuona jamani, mbona maisha yamekuwa hivi, imekuwa jamani, kumbe Mungu ameruhusu ili akutengeneze, akufinyange kwa ajili ya utukufu wa kesho. Sasa kuna namna ambavyo lazima upokee akili ya namna ya kupenetrate, kuishi, kutenda, kupita katika hiyo situation. Sasa kama nia yako haiwezi kuyapokea mambo ya Roho wa Bwana, maana yake imekula kwako. Kinachofanya mtu apokee ni akili.
Sio kitu kingine. Yaani akili yako imesetiwaje ndio utapokea. Utakavyojiseti ndivyo inavyokuwa rahisi wewe kwa kupokea. Ndio maana maandiko yanasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Tunapoongelea nia, ndio hiyo hiyo tunaongelea moyo. Maana yake kumbe kuna maana, nia inaweza kuandaliwa kupokea kitu fulani, na nia inaweza ikazuiliwa kupokea kitu fulani. Namna utakavyojiweka ndivyo utakapokea siku hiyo. Ndio maana kuna mtu anaweza kuja kanisani, unakuja hujajiandaa, hata kama malaika angeshuka akahubiri, huwezi kupokea. Kwa nini? Namna ulivyo, namna akili yako ulivyoiweka. Maana yake nini? Nia yako imegeuzwa ili usipokee mambo ya Roho wa Mungu ambayo amekuja nayo siku hiyo kwa ajili ya kuwaletea wale wapendao, wale wampendao. Kuna mambo ambayo anataka kuyaachilia. Kwa hiyo ili uyapate, maana yake lazima nia yako iweze kugeuzwa ili uweze kuyapokea. Isipogeuzwa, maana yake huwezi kuyapokea. Maana yake iko kwenye mlengo mwingine au kwenye namna nyingine. Ndio maana mtu ukiwa una mambo mengi amekutinga, cha kwanza muombe Mungu. Naomba Mungu, fikra zangu, nia yangu, mawazo yangu, ninaomba yaelekee kwako. Katika hapa sijui chochote, siwezi chochote, lakini naomba tu mawazo yangu, nia yangu ielekee kwako, kwa sababu najua kwako naweza kupata kitu kitakachosaidia kuweza kupenya kutokea hapa. Kwa hiyo kuna mambo ya Roho wa Mungu, yako mambo. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 9, andiko hili ni andiko ambalo tunalifahamu, unaweza kulifahamu hata kwa kichwa. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Kumbe kuna mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye sikio la mtu, hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mtu, wala hayajawahi kuonekana na macho ya mtu yoyote. Mungu amewaandalia wao wampendao. Kumbe yako mambo ambayo sasa Mungu ameandalia, lakini haya mambo tunayapateje? Mstari ule wa 10 anasema hivi, lakini ametufunulia sisi kwa Roho wake. Ametufunulia. Kumbe haya ni mambo ambayo Mungu anayo, lakini Roho Mtakatifu anamfunulia yule amtakaye, yule ambaye anaubia na yeye. Lakini ni ya kila mtu, ni ya kila mtu ambaye anampenda Bwana. Lakini Roho Mtakatifu anaangalia anamfunulia nani. Kwa hiyo inategemea nia yako ikoje siku hiyo, utafunuliwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kugeuza nia ili uyapokee mambo ya Roho wa Mungu. Baada tu ya mtu kuokoka, baada tu ya mtu kuokoka au kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kinachofuata ni kugeuzwa nia, kutokea mtazamo usio sahihi kwenda katika mtazamo ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo la kwanza. Mtu anapookoka tu, kinachofuata huyu mtu anageuzwa nia yake. Huyu mtu anageuzwa nia yake. Ndiyo maana utaona maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 2, anasema mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, kumbe baada ya kuwa tumeokoka, kabla hatujaokoka tulikuwa zao la dunia. Tulikuwa tunaishi kama ulimwengu, dunia inavyotaka. Tunaongea kama dunia inavyotaka. Tunaishi na kufanya mambo yetu kama dunia inavyotaka.
Maana yake ni watu wa ulimwengu, ni watu wa dunia. Lakini tunapookoka, maana yake tunaanza kubadilishwa kutokea dunia. Ile dunia iliyo ndani yetu tunaanza kuitapika, tunaanza kuitema, tunaanza kugeuzwa kutokea kuwa wa dunia mpaka kuwa mtu ambaye Mungu alikuwa amemkusudia, mwenye nia thabiti. Na utakapogeuzwa, anasema hivi, anasema katika kugeuzwa kwetu, anasema mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Kumbe mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyajua kama nia zetu ziko tofauti, ziko mlengo tofauti. Hatuwezi, hata kama tungefanyeje, hatuwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. Na kuto kujua mapenzi ya Mungu ni hatari katika maisha yetu ya kiroho. Anasema mfanywe, msifuatishe namna ya dunia hii. Maanake mwanzoni tulikuwa tunafuatisha namna ya dunia hii, tulikuwa tunaenenda sawasawa na dunia hii, tulikuwa tunafanya biashara sawasawa na dunia hii, tulikuwa tunaajiriwa sawasawa na dunia hii. Sasa tunapoingia ndani ya wokovu, na ndio maana ili uweze kuona kwamba kuna utofauti mkubwa kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka. Kabla ya kuokoka unaweza kuwa ulikuwa na biashara zako zinaenda vizuri, unaweza kuwa ukiwa na mipango yako inaenda vizuri. Kwa nini unapookoka tu mtu anasema nimedrop? Anasema nashangaa baada tu ya kuokoka mambo yangu yameweza kuharibika, mipango yangu imeweza kuharibika, marafiki ambao nilikuwa nao unaona wameshanipotea. Maana yake ni nini? Haimaanishi kwamba Mungu anataka kukutesa, lakini unajaribu kuishi Marekani kwa sheria za Tanzania, ni kitu ambacho hakitawezekana. Unajaribu kuishi Kenya kwa sheria za Tanzania. Burundi wao wanapoendesha gari barabarani, sisi tunakaa upande gani? Tunakuwa upande wa kushoto, wao wanakaa upande wa kulia. Sasa ukitoka huku na gari yako, wewe umezoea upande huu ndio site yako, utagongwa, utakamatwa na trafiki. Kwa nini? Kwa sababu unajaribu kuishi au kuendesha mambo yako kwa sheria za kule ulikotoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haina maana unapookoka Mungu haribu utajiri wako. Hiyo haina maana. Ndiyo maana unaona kwenye Biblia kuna watu waliokoka na utajiri wao wakaenda nao. Mwangalie Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Alipomfuata Kristo alienda na utajiri wake. Huwezi kuona kuna mahala utajiri wake umepotea akarudi kuwa maskini. Kwa nini? Maana yake ni nini? Alibadilisha mfumo. Ndio maana utaona anasema hivi, kama kuna mtu nimemdhulumu nitamrudishia. Maana yake ameshai kuona tayari kwamba kumbe kuna mfumo fulani lazima niishi hivi. Kwa hiyo akajituni katika mfumo huo. Huoni kuna mahala anasema ameyumba kibiashara au ameyumba kimapato. Amebaki kwenye level ile ile. Na anasema hivi, nusu ya utajiri wangu nitawapa maskini. Maana yake ana apply sheria ya kutoa, kwa sababu huwezi kupata bila kutoa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Unaona, anajiingiza kwenye sheria hiyo. Maana yake utajiri wake sasa ni unapoona anatoa unajiuliza nusu ya mali. Unajua kusema nusu ya mali sio jambo dogo, eh? Yaani maana yake kama ulikuwa na nyumba 10 unatoa nyumba 5. Hey, hapo moyo unasema kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ipotelee mbali shetani, sauti ya shetani toka kwa jina la Yesu. Ulikuwa na utajiri wa dola bilioni 1, dola bilioni 1 unatoa pale bilioni ngapi? Dola bilioni ngapi pale? Unatoa pale, unakata nusu, unawapa jamaa, alafu unabakia na nusu. Ni kitu kama ambacho yani hakiingii kwenye akili. Yaani mimi nilikuwa nina milioni zangu 20.
Namshukuru Mungu nimeingia kwenye wokovu. Eti nikate milioni 10. Unajua kujua sasa si ni umaskini huu? Sio umaskini. Huo sio umaskini. Maana yake ana apply sheria ya huku. Kwa sababu sheria ya huku inasema ili upate zaidi ni kutoa zaidi. Maandiko yanasema chochote apandacho mtu ndicho anachovuna. Hakuna kuvuna bila kupanda. Sasa hapo ndipo ambapo sasa tunajikuta nia zetu hazijageuzwa katika eneo hili. Tumebaki na nia ile ile ya dunia, namna ya dunia, kuifuatisha dunia tumeingia nayo. Duniani, dunia huwa ni choyo. Duniani kule kuna choyo cha kwangu, mali yangu. Ndio maana utaona kanisa la mitume, utaratibu ambao ulikuwa ni utaratibu ambao kama ulikuwa unafuatwa mpaka leo, kanisa lingekuwa tajiri kweli kweli. Yaani kanisa lingekuwa tajiri kweli kweli. Wakaanza wakapata sheria. Roho Mtakatifu alikuwa na mambo, wakaanza kuiachilia kwa viongozi waliokuwepo. Wakaanza viongozi kuvuviwa na Mungu kwamba sisi wote ni jamii moja. Mtu aushe alivyo navyo tuvilete kanisani, halafu vigawiwe kwa watu wanaohitaji. Kwa hiyo kukawa hakuna matabaka aliyenacho na asiyenacho. Watu walikuwa wanaishi sawa sawa. Maandiko yanasema Mungu akalibariki kanisa la Antiokia. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ya mfumo waliokuwa wamefanya, wamepona nao kufanyaje? Wakuwa sawa, kuwapa wengine vitu, kuwapa wasionacho. Wakazidi kuongezeka, wakawa matajiri. Ikawa kanisa linaongezeka utajiri siku mpaka siku. Kama tungeendelea na mfumo ule mpaka leo, kanisa lingekuwa tajiri kuliko mafrimason au waabudu shetani. Nikupe mfano, nikupe siri ya waabudu sanamu. Yaani mafrimason wao, unapoingia wewe kuna chochote, wanakutandika na milioni 100 kwanza kama kianzio. Maanake wanakutoa kwenye ule hali ya ufukara, kwa sababu hawataki mtu awe chini. Sio sisi tuliokoka kama tunamjua Mungu. Unacho umetulia tu, umebana nacho karibu, yaani umekuwa mchoyo kiasi ambacho unahisi kama si unawaza kama utazikwa nazo, si itakuwaje? Ndio unaelekea uhitaji. Maandiko yanasema yeye azuiaye kuelekea uhitaji. Yaani maana yake ndio maana unaweza kuona watu walio, mtu akishaokoka anakuwa mhitaji kwa sababu ana ile choyo, lakini formula ya kiroho ni kwamba ili uendelee kuwa navyo lazima utoe. Ni kama hapo kwa mfano wewe unakula afu uende chooni. Nini kitakachotokea? Bwana Yesu asifiwe. Nini kitatokea? Wewe unajua mwenyewe unakula tu lakini hauendi toilet. Nini kitatokea? Kwanza tumbo itakuwa sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni kanuni tu za kawaida. Kwa nini tunaendelea kuwa wahitaji, kuwa maskini? Hatuendi pale. Tunahisi au tunafikiri labda hatuombi sawa sawa. Ndugu yangu, swala la kupanda juu kiuchumi halihusiani na kufunga na kuomba. Ziko kanuni kabisa ambazo Mungu ameziweka, ukizifuata unafanikiwa. Ndio maana hata mtu ambaye hajaokoka akizifuata anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio siri ambayo ipo. Hiyo ndio siri ambayo ipo. Kwa hiyo unapookoka maana yake kuna sheria za huko ambazo lazima uzifuate. Sasa nafsi, nia yako lazima igeuzwe, ifanywe upya ili uanze kupokea assignment, na ukizipokea uanze kuziishi. Kama nia haijageuzwa, hata Mungu akikwambia kitu huwezi kufanya, kwa sababu nia yako si ya kule, nia yako si ya uchoyo, nia yako wewe si unajua nitafilisika. Hauwezi kupokea sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Mungu ni nini na kwa nini igeuzwe? Nia ya Mungu ni akili. Nitumie hapo akili, lakini pia ni mawazo ya mtu. Nia ni yale unayonuia, unayotaka yawe, yanaitwa nia. Utaona ukisoma kwenye maandiko kadha wa kadha, Kwenye kile kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Najaribu kukupa haya kwa sababu nataka tuombe, tuanze kugeuza nia. Mungu aanze kushughulikia nia zetu. Kuomba sio tatizo. Shida ni pale Mungu anapozungumza na sisi juu ya jambo fulani. Je, nia yako inaweza kulipokea? Shida sio kuomba. Unajua Mungu anajibu, lakini nia inaweza kuzuia wewe usifanye assignment uliyopewa na ya kukutoa pale unapotakiwa utoke, na ukabaki tu yule yule unaendelea kuomba. Kwa hiyo maombi yako yanapofika mbele za Mungu anashangaa, huyu mbona tayari nishamjibu, nishampa maelezo, lakini umeng'ang'ana unaendelea kuomba. Na ndivyo watu wengi wamekwama hapo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35 anasema hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Ukisoma kwenye Biblia ya kisasa, Kiswahili cha kisasa, hapo kwenye nia wamesema akili, sawasawa na akili. Atakayefanya, anasema nitajiinulia kuhani ambaye atafanya sawasawa nilionayo katika moyo wangu na katika akili zangu. Kumbe kuna mambo Mungu yapo kwenye moyo wake na yapo kwenye nia yake, mind. Kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema mind. Maana yake hiyo neno mind, maana yake akili. Anasema atakayefanya sasa na akili yangu. Ndiyo maana sasa kuna akili ya Mungu na kuna akili ya ulimwengu. Unaweza kuvishwa akili ya ulimwengu ukawaza kama ulimwengu ulivyo, ukatembea kama ulimwengu ulivyo, lakini unaweza kuvalishwa akili ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, ni nani aliyejua nia ya Kristo ili amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kumbe sisi tuliookoka tunatakiwa tuivae nia ya Kristo, tuvalishwe nia ya Kristo, tuivae nia ya Kristo, maana yake mind ya Kristo, mawazo ya Kristo tuyavae. Tutakapovaa sawasawa na Kristo alivyo, kusamehe kwetu sio tatizo, kwa sababu Kristo huwa anasamehe. Kutoa kwetu sio tatizo, kwa sababu Mungu huwa anatoa. Kama unaelewa eh? Kwa hiyo nia ya Kristo tutakapoivaa, kumshuhudia mwingine habari za Kristo sio tatizo. Kwa nini inakuwa ngumu kufanya sawasawa na Mungu? Hatuna nia ya Kristo. Tumevalishwa akili ya ulimwengu huu, ambao hii akili ya ulimwengu huu ina uadui na Mungu. Kwa hiyo unakuwa wewe ni adui wa Mungu kwa sababu ya nia yako. Mungu akikwambia hivi, unapingana naye. Nilikuwa nasoma kwa habari ya mwanamke wa Sarepta, yule mwanamke mjane. Nikatamani nijue mazingira. Sasa hivi nimehama kusoma maandiko kama maandiko, lakini nataka niangalie mazingira yaliyotumika katika uhalisia, kwa sababu si tumeandikiwa. Unajua, unapoandikiwa kwenye Biblia halafu ukaichukua tu kama ilivyoandikwa, huwezi kuelewa sana. Lakini hebu jaribu kuvuta hisia kwenye mazingira haya, mazingira ya mwanamke. Sasa nikana navuta mazingira ya mwanamke mjane wa Sarepta ambaye anapata ugeni wa Eliya. Eliya kwanza amefunga mvua, Eliya kwanza ameleta dhama katika nchi, halafu Eliya huyo anakwenda kwa mwanamke wa Sarepta, mwanamke mjane. Huyu mwanamke mjane Anaokota kuni apike, ana chakula kidogo, unga kidogo, ataka apike ampe mwanae, alafu wale wasubiri tu kufa. Kwenye mazingira kama hayo anapata mtu anamwambia, sikiliza, unafanya nini hapa? Sema anaokota kuni, nataka nikapike chakula. Sema sikiliza, kaniandalie mimi kwanza. Kati hicho chakula kaniandalie mimi kwanza. Mimi akili ikaja, yaani kuna akili nyingine ikaja, nikamzumu huyu mwanamke wa Sarepta. Unajua huwezi kutumiwa mjumbe kama hujawahi kumuomba Mungu, kama hujawahi, yaani hakuna kitu kinaweza kuja kwenye maisha kama hujaomba. Ikaja akili kwamba huyu mwanamke mjane alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa na maombi yake anamuomba Mungu, Baba, ninaomba Mungu nisaidie, unihifadhi Mungu, nipe chakula nisije nikafa mimi na watoto wangu. Alikuwa maana yake ni mcha Mungu huyu mama. Maana yake alikuwa anamcha Mungu huyu mama. Na maana yake katika hali ile alikuwa anaomba ili Mungu amuokoe, amnusuru na hali ya njaa, asije akafa na njaa. Lakini majibu ya maombi yake yanakuja kwa namna ya tofauti, yanakuja kwa namna ya jaribu. Kama unaelewa, yaani majibu ya maombi yake yanakuja kwa namna ya jaribu, kwamba mimi nimeomba hivi. Na ndio maana kuna wakati ambao Mungu anatujibu kwenye maisha yetu sisi na tunashindwa kupokea kile ambacho Mungu ametujibu, kwa sababu kinawezekana kimekuja kwenye mazingira fulani ambayo hayajawahi kutengenezwa kwenye mindset zetu. Ndio maana nasema ombea nia yako ili upokee mambo ya Mungu, kwa sababu nia yako inaweza kukuzuia kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo eneo ambalo shetani amelikalia. Shetani hana shida na maombi. Anajua mnaomba na mnaomba kwa sababu Roho Bwana pia anawasaidia, ila anazuia kupokea, ila kuomba anawaacha muombe. Mnafunga na kuomba, mnaomba kabisa, rikamandorosha taraba, unasikia kabisa umependa kabisa, lakini hamna matokeo. Kwa nini hamna matokeo? Tunapoomba kuna namna Mungu huwa analeta majibu, na wakati mwingine majibu anayoyaleta kwenye mazingira tulionayo inawezekana kitu tofauti kabisa, hakijawahi kutokea kabisa. Jaribu kuanza, huyu mwanamke mjane anamwomba Mungu, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba Mungu tuokoe na hii njaa, tuokoe na tunusuru Bwana, mimi na mwanangu mjukuu wangu tusije tukafa Mungu, angalau tumekuwa waaminifu Bwana. Bwana, Bwana umesema ni mume wa wajane, kuna maandiko yanasema hivyo, wewe ni mume wa wajane kabisa Bwana. Bwana angalia, era tasheneri ya baba, anaomba kabisa, anaomba, anaomba kabisa. Amefika mahali sasa, sasa nimechoka. Nimechoka jamani, nimeomba kweli lakini Mungu mpaka chakula imeshaanza kuisha, yani umebakia mlo wa mwisho kabisa. Kwenye mlo wa mwisho anakutana libaba moja, libaba lina miraba minne yani linatokea, tunamwambia sikiliza, tengeneza chakula kwanza cha kwangu, nile mimi kwanza. Anasema baba, hiki ni cha mtoto. Hapo unapoona ukota kuni nimtengenezee mtoto ale, alafu tusubiri kufa. Huna huruma wewe baba? Anaambia sikiliza, mtengenezee mimi kwanza. Sasa uwe na uhakika huyu mwanamke nia yake ilikuwa imeandaliwa kupokea majibu yake kwenye mazingira yote. Huyu mwanamke akaenda kutengeneza, akampa. Biblia inasema alipokula Eliya akasema unga kwenye pipa hautapungua, wala mafuta kwenye chupa haitapungua. Huyu mwanamke akashangaa. Mimi naamini ingekuwa ni leo, angekuwa sasa yule mwanamke aliyeambiwa nipe maji mimi ninywe. Unajua, hebu kuwaza, inawezekana hata yule mwanamke naye kwenye pale kisima cha Yakobo pale alikuwa ana maombi, Mungu nimechoka na haya maisha ya kudanga. Alikuwa anadanga yule. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Hujasoma, soma vizuri kwenye alikuwa na waume zaidi. Ndio maana alipoambiwa hivi, hebu niambie mume wako ni nani? Akasema sikiliza, sina mume. Akasema wewe umeongea vizuri. Yaani umechoongea ni kweli, kwa sababu hata uliye naye leo sio mume wako, kwa sababu ni watano. Maana yake yule mama alikuwa amewapanga wanaume watano hawajuani. Leo anaenda kwa huyu, akiona amemsugua huyu anachana na macho panaka pembe, wamegombana, ana mwingine sehemu. Ndio anaishi, anapeleka maisha yake hivyo. Anawezekana watoto anasomesha shule.
Sasa inawezekana chumba ambacho anahitaji hana namna, hana means ya kupata. Anapoenda kisimani, inawezekana alishamuomba Mungu, nimechoka na haya maisha. Kuna watu, kuna maisha wanaishi sio wanayapenda.
Kabisa.
Asikudanganye mtu. Yaani ukiona wale usio ukasema, yaani mimi nashangaa watu wengine. Wewe hujajua kuna watu wanaishi aina fulani ya maisha sio wanataka. Kuna hali zinawaamulia, wapo kwenye gereza fulani, na inawezekana namuomba Mungu hapo kwenye ile gereza, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Huyu mwanamke inawezekana alikuwa anamuomba Mungu mchana, anaenda kisimani, anakutana na mwamba. Alafu mwamba anamwambia, sikiliza, nipe maji. Ninywe. Huyu baba vipi huyu? Baba vipi? Mbona mimi simuelewi. Alafu Yesu anageuza kibao, anambia, laiti ungejua ni nani anayekuomba maji, ungemuomba wewe. Inawezekana akacheka. Yaani wanaume wengine bwana, inawezekana kwenye mindset yake alikuwa anawaza huyu ni danga jingine. Mimi najaribu kuelezea, unajua tunaangalia mazingira yaani ingekuwa ni leo. Usifanye wewe umeokoka eti unajua mchungaji unavyoongea hivyo unajua yani kama vile hujaokoka. Nimeokoka kabisa, lakini nakuelezea mazingira. Yaani nakuelezea hali halisi za maisha ya kawaida. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anawaza huyu baba naye vipi huyu? Kwanza akamwambia sikiliza. Huna cha kuchotea. Huna cha kuchotea, mimi hapa cha kuchotea. Tuzungumze mimi na wewe nione nikupe kama una shida ya maji wewe sema tu. Usianze kuzunguka unasema oh, ungeniotaka, oh, ungeniomba mimi nikakupa maji ya uzima, usione kiu. Baadaye huyu mwanamke nia yake inawezekana ilikuwa imeandaliwa kuwa connected na maneno ya Yesu. Maandiko yanasema huyu mwanamke akavutiwa na usemi wa Yesu, akamwambia hivi, ninaomba unipe mimi hayo maji, nisije hapa tena kutoka maji. Akamwambia okay, sawa, ili nikupe, kamlete mumeo. Akamwambia sina. Akamwambia ni kweli, kwa sababu hata uliye naye ni watano. Huyu mwanamke akashangaa sana, nafsi yake ikasaidika, ikafunguka pale. Akatoka pale akaenda kijijini, akawaambia watu, sikilizeni jamani, twendeni mkamuone mtu aliyeniambia mambo yangu. Tangu siku ile yule mwanamke alifunguliwa maisha yake. Najaribu kuleta nini kwako? Nia yako inaweza kugeuzwa usipokee majibu yako. Ndio maana kuna nia za watu wengi zilishageuzwa, hazikuandaliwa kupokea mambo ya kimungu, hazikuandaliwa kupokea mambo ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokujibu wewe au anapokuletea msaada, kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo huo msaada umekuja hauendani kabisa na nature yako. Unasema hii hapana, mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Hii hapana, haiwezi kuja hivi. Labda kama ingekuja hivi, ingekuja mtu fulani hivi, ingalau ni padri au ingalau basi ningeelewa ingalau. Mbona inakuja mtu ambaye hata simuelewi kabisa? Kumbe Mungu anakujibu, lakini sasa nia yako, kwa sababu nia ndio inayopelekea upokee mapenzi ya Mungu. Anasema mgeuzwe nia zenu mpate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kumbe nia ina uwezo wa kumfanya mtu asijue nini ni mapenzi ya Mungu. Maanake lile anayotaka kulifanya Mungu unalijua kwa wakati huo kwenye mazingira ulionayo. Ni kweli umemwomba Mungu, lakini inawezekana majibu yako yakaja kama jaribu. Mwanamke wa Sarepta anapokea majibu kama jaribu. Unafikiri ingekuwaje kama ngakataa? Maana yake angebaki katika hali hiyo. Lakini kumbe Mungu alikuja ili amjibu maombi yake. Na uwe unaelewa kabisa siku zote, Mungu hamtokei mtu kama hajaomba. Yaani Mungu hamtokei mtu bila sababu. Ukiona umetokewa na Mungu, ina maana kama sio wewe basi kuna watu fulani waliomba kwa ajili yako. Kwa sababu Mungu ni kanuni kwamba unaomba unapewa.
Lakini nia ina uwezo wa kufanya usipokee. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9, sura ya 10 mstari wa 9 anasema hivi: na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Utageuzwa. Huyu ni Sauli, anataka abebeshwe majukumu ya kuliongoza taifa, na ili aweze kuyabeba majukumu ya kuliongoza taifa, kuna namna atakiwa abadilishwe katika mfumo alionao, awe katika mfumo wa kuwa tayari kuyapokea maelekezo ambayo Mungu anampa kwa ajili ya kazi mpya aliyopewa ifanye. Kama wewe Mungu amekuita, unajua kuitwa sio kupewa maelekezo. Unapoitwa ukaitika, cha kwanza ni kuitika wito, cha pili ni kupewa maelekezo. Lakini bado kuna mtu anaweza akaitwa akaitika na akapewa maelekezo akayakataa. Bwana Yesu asifiwe. Akayakataa, na anazo sababu za msingi za kukataa. Sio kwamba hana, anazo sababu za msingi za kukataa, lakini ameitwa, ameitika wito. Sasa kwenye maelekezo sasa anakataa. Musa aliitwa ili amtumikie Mungu katika utumishi wa kuwatoa wana wa Israeli utumwani kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Ameitwa na aliitika. Baada ya kuitika, maandiko yanasema aliona kichaka kinawaka moto hakiteketei. Ule ulikuwa ni wito. Kuna kitu amekiona, akavutiwa nacho, akasogea, akasema acha nisogee niyaone haya maono. Maana yake tayari ameitika na ameenda, ameitika wito. Akaambiwa vua viatu, akawa tayari kuvua viatu vyake, akavua viatu vyake. Sasa hapo kuvua viatu napo kuna namna yake, kuna maana yake. Siwezi kuambia leo, lakini kuvua viatu haimaanishi kwamba ni viatu hivi. Utayari. Katika lugha ya rohoni viatu ni maana yake ni utayari. Ni ule utayari katika mwelekeo fulani. Akavua. Yuko tayari. Ila maelekezo yalipokuja akasema mimi siwezi kusema. Mimi nina kigumizi. Kwa nini? Kuna maelekezo anapewa ya kwenda kwa Farao. Anajiuliza, naendaje kwa Farao wakati nimemkimbia Farao, nilikuwa kwake, nimetoka kutoroka. Yaani kwa Farao nimetoka kutoroka na natafutwa mpaka leo. Alafu leo yule ananiambia niende. Hivyo mzee unanitakia mema kweli? Akasema bwana, tuma mtu mwingine. Kwanza mimi nina kigumizi. Lakini jambo la pili pia alikuwa anawasaidia Waebrania ndugu zake, wakamchukia, ndio walienda kumchongea kwa mfalme Farao, akakimbia akasema hao watu ni wagumu sana kuelewa, tuma mtu mwingine kwanza, mimi nina kigumizi. Akaanza kutoa sababu zake, mimi nina kigumizi, siwezi kusema vizuri, tafuta mtu mwingine ambaye anaweza kuongea vizuri. Maandiko yanasema ndipo Mungu akasirika. Mungu amekasirika, akasema sikiliza, mimi sio kwamba sijawaona hawa wote, nimewaona, lakini wewe ndio nimekuchagua. Kwani mimi si nafanya mtu aongee na mtu asiongee? Akamwambia sikiliza, hebu kiganja chako kaweke hapo, weke kwenye kwapa, hebu toa. Alipotoa ukoma. Akasema umeona nini? Akasema nimeona ukoma. Akasema okay, sawa, kiingiza tena. Akaingiza, hebu kitoe. Alipotoa hamna ukoma. Akamwambia sasa shida ni nini? Ndio akaanza sasa kuelewa. Sasa maana yake nini? Mungu hapo anaanza kugeuza mindset yake, anageuza nia yake ili kwamba apokee majibu. Na ndio maana unaona alipoenda kwa Farao, Mungu akamwambia fimbo ulionayo mkononi itageuka kuwa nyoka.
Usiwe na wasiwasi kwamba chochote ulicho nacho, hata kama hakina sura ya vile ambavyo inaonekana, lakini utakavyokiamuru kitakuwa vile, kwa sababu uwezo huo unao. Lakini inategemea nia yako. Ile nia yako iko tayari, inaweza kupokea, inaweza kwenda tayari. Ndicho kinachoangaliwa. Hata imani, imani ni nia tu. Nia yako ikoje? Unaweza kuwa na imani na usiwe na imani, kwa sababu imani ni kuwa na matarajio. Sasa matarajio maana yake lazima una nia ya kufanikiwa, lazima una nia ya kitu kingine tofauti na kile unachokiona. Kwa hiyo ndio maana tunaposema tunataka tukamwombe Mungu ageuze nia zetu, tunakwenda kuomba haswa, kwa sababu kuna mambo ambayo lazima tuyapokee, sio tu kwenye mkesha wa leo, lakini hata tunapokuja kwenye ibada zetu Jumanne, Alhamisi, tunapokuja Jumapili, kuna mambo Roho wa Mungu anayaachilia kwenye ibada. Kuna watu wamebebeshwa vitu na Roho Mtakatifu na wanaviachilia. Je, nia zetu ziko tayari kupokea? Kama haziko tayari kupokea, tunapoteza muda na sio lengo la Mungu. Kwa tunabaki pale pale, tunadumaa, hatukui, hatuongezeki, tunabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinachoingia ndani yetu. Na kama wewe unakula lakini unatapika, hauwezi kunenepa.
Kabisa.
Unajua shida sio kula, lakini chakula ulichokula kinakwenda kufanya kazi inayotakiwa kifanye. Kama hakiendi kufanya kazi inayotakiwa kufanya, maana utakuwa dhaifu, utakuwa na utapiamlo. Kuna watu wana utapiamlo wa kiroho, hawaongezeki, hawakui. Kwa nini? Kwa sababu nia zao zimekuwa bulletproof kuzuia mambo ya Roho wa Mungu yasiingie ndani yake. Na shetani amekamata nia za watu. Nataka tumwambie Mungu imetosha, na shetani aachie nia zetu tuweze kupokea mambo ya Roho wa Mungu. Kwa tunamuona Sauli anageuzwa moyo wake ili apokee maelekezo. Mungu atakaposema aweze kumwelewa, aweze kumsikia na aweze kufanya kile ambacho Mungu amezungumza naye. Biblia inasema utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Nia inapogeuzwa, unaanza kuhama kuwa mtu wa kawaida. Unaanza kuhama kuwa mtoto wa Makazi na Emile. Unaanza kuingia kwenye level nyingine. Unahama kuwa mtoto wa Manoa na Mama Manoa. Unaingia kwenye level nyingine, unakuwa sio mwanadamu wa kawaida.
Amen.
Lakini kinachokupeleka pale ni nia yako kuanza kugeuzwa. Nia yako inapogeuzwa, unavyotazama wewe sio wanavyotazama wengine. Ndiyo maana kwa nini wote mnakaa kwenye kijiji kimoja, kwenye mtaa mmoja? Huyu ana nyumba tatu, huyu anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Huyu amefanikiwa, huyu hajafanikiwa. Kwa nini? Hali ya kwamba wanakaa kwenye ardhi moja, udongo huo huo, hali ya hewa ni hiyo hiyo, yaani fursa ziko hizo hizo. Kwa nini huyu anapenya, huyu hapenyi? Issue sio kukaa hapo, ni namna ambavyo ufahamu wake, akili yake, yaani ile nia yake ikoje, imepokeaje mambo yaliyoko hapo, yaani yale matatizo, zile changamoto zilizopo unaweza kuzigeuza, badala ukaziona ni mbaya, ukaziona hii ni fursa ya mimi kutoka.
Amen.
Huo ni ufahamu, ni akili. Kwa hiyo akili ikishikiliwa sasa, ndio unamkuta mtu anaweza kufa maskini. Na swala la kufa maskini na kuwa ni kosa la kwake, sio kosa la Mungu. Unajua kuzaliwa kwenye familia maskini, hilo ni kosa la wazazi. Lakini kuendelea kuwa maskini, hilo ni kosa lako. Narudia tena. Kuzaliwa kwenye nyumba maskini, familia maskini, hilo ni kosa la wazazi, ni shida ya wazazi. Lakini kuendelea Kuwa yule yule kama baba yako, mama yako, ni kosa la kwako. Shida sio kuzaliwa. Shida ni baada ya kuzaliwa nini unatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, unaweza kutoka kuwa mtu wa tabia ya mwilini na kuwa mtu wa tabia ya rohoni. Sasa kuwa mtu wa tabia ya mwilini ni kutaka, na mtu kuwa mtu wa tabia ya rohoni pia ni kutaka. Wewe unaamua kutaka kipi? Tabia ya mwilini, tabia ya rohoni. Yaani huwezi tu kutokea tu kama mtu wa tabia ya rohoni. Yaani haitokei tu muujiza. Eti kwamba oh jamani piteni mbele ambao wanataka waombewe na watu wao na tabia ya rohoni. Watu oh mtoka niombe Baba Mungu katika jina la Yesu awe na tabia ya rohoni. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Kama kuna maombi ushakuombea namna hiyo, uombe maombi ya kuwa mtu wa kiroho, basi wamekudanganya. Na kama waliomba na sadaka basi imeliwa. Kuwa mtu wa tabia ya rohoni mazoezi, hatua kwa hatua, siku hadi siku, unakuwa mtu wa rohoni. Na kuwa mtu wa mwilini pia ni process. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorinto, na kwenda kumalizia, Wakorinto ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Wanaongelewa hawa ni watu wameshaokoka, lakini wameshindwa kuhama kuwa kwenye ile tabia ya mwilini kwenda kwenye tabia ya rohoni. Wamekwama, wamebaki pale pale. Waebrania sura ya 5 ukisoma kuanzia mstari wa 9 anasema tuna maneno mengi ya kutaka kusema nanyi, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Mmekuwa wavivu wa kusikia. Muda mwingi umepita, mlipaswa kuwa walimu wa wengine, lakini mnahitaji kupewa na mtu maziwa, wala si chakula kigumu. Mnahitaji mtu awape maneno ya kwanza ya wokovu, lakini muda mwingi umepita. Na ndio maana kama umeokoka na huna muda wa kujifunza, utabaki kwenye level ya mwilini. Ila uko ndani ya Kristo. Sio kama uko ndani ya Kristo. Hapa anazungumza watu walio ndani ya Kristo. Paulo anaongea na watu waliokoka. Anawaambia, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Sikuweza. Na ili ukue, ili uongezeke kwenye mambo ya kiroho, lazima uelezwe mambo ya kiroho. Na mambo ya kiroho yanapozungumzwa, sio kwamba hayazungumzwi kwenye mimbari, yanazungumzwa, lakini mwenye tabia ya mwilini hawezi kuyapokea. Kwa hiyo hasara sio kwa anayezungumza, ni kwako wewe unaosikiliza. Umejifomati kwenye kipi? Umejiweka kwenye kipi? Nia yako ni ya mwilini, nia yako ni ya rohoni. Yaani mindset yako ni ya rohoni au ni ya mwilini? Vinapokuja vya kimwili ndio mtu anachangamka. Uje kuona kama zinashushwa nondo za kiroho, watu hata hawaelewako tu. Watu macho. Sasa ibada sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Sielewi. Yaani imekuwa ngumu. Lakini ngoja mtu aachilie vitu vya kimwili. Watu wanachangamka kabisa, watu wanachangamka. Akitoka basi na isei ibada leo ilikuwa nzuri.
Sio kwa hizo kama ilikuwa nzuri. Zile ni amsha amsha tu. Yaani yule mtu wa mwili amejisikia vizuri, yani hapa ndio mahala penyewe hapa. Yaani nimekutana watu wa kwangu. Yaani ni kama vile unaenda kwenye unaenda maskani, halafu ile maskani unaoenda unaokutana nao ni mateja na wewe sio teja. Unajua unaboleka eh? Kwa sababu jinsi walivyo wenyewe wanaelewana. Wenyewe oya mzee. Sasa niambia hapo yani. Wenyewe wanaelewa hapo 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 baba hapo nani yani hapo yani umeua hapo kabisa yani. Lakini sasa wewe ukikaa pale ukaanza huwezi kuelewa kabisa yani. Yaani uelewi anaongea nini inakuwaje, lakini huyo jamaa anasinzia kabisa, lakini yuko makini kweli kweli. Sasa mtu anasinzia kabisa hivi, lakini huwezi kumuibia yani. Muibie uone. Unaona hapo unazingua ise, unazingua. Wewe unazingua ise. Dogo unazingua. Wewe kabisa hata huoni umekuwa tepe tepe hivyo. Ila wenyewe wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe itakuwa ni shida sana ukiwa kwenye jamii ya wateja afu sio teja. Na ili uweze kwenda sawa nao lazima nao wakudunge na uwe teja. Hata kwenye mambo ya rohoni yako vile vile. Yaani kwenye wokovu nako ni vile vile kuna uteja fulani. Ndio maana maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo ambao ndani yake kuna ufisadi, lakini mlewe mjazo Roho. Maana yake neno kujazwa Roho maana yake mlewe kwa Roho. Unajua mlevi na mlevi wanaongea, wanazungumza kabisa, na wanaelewana kabisa. Ila wewe unaweza kabisa ananiboa huyu. Lakini wenyewe tu zinaenda tu mpaka asubuhi. Wewe unaona kabisa ananiboa, ananipotezea muda, yani hata simuelewi. Bwana yani Ndio maana mke na mume wakiwa walevi wanaishi kabisa, maisha yanaenda. Sio wote walevi, wote wanarudi wako tungi. Sasa wewe sio mlevi, unakuja mwenzako ananuka tu nani kibuku. Kinyaa, unasikia kinyaa. Unahama kitanda na kulala kwenye unaenda kulala kwa watoto. Kwani hamwendi pamoja? Hata maandiko yanasema hivi, wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamefanyaje? Wamepatana. Ni maandiko kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa tabia ya rohoni, yakiongelewa ya rohoni yanaingia ndani yake, na yanapoingia ndani yake yanajenga utu wake wa ndani. Ndio maana Mtume Paulo asema hivi, ikiwa utu wetu wa nje unalegea, yaani unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Ni vitu gani? Kuna vitu vinavyofanya huo utu wa ndani ufanywe upya. Utu wa mwilini, kuna vitu vinavyofanya utu wa mwilini, mtu wa tabia mwilini, hivyo vitu vimfanye afanye upya. Anavikosa, anakonda, anakosa nguvu, kwa sababu kuna vitu amevikosa. Teja akikosa kidonge, mgonjwa anakufa, ila mpe dakika mbili tu aishakuwa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 hadi 16. Rudi tu hapo juu, 14 hadi 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 hadi 16. Bali mwanadamu wa tabia ya siri hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Unaona hapo sasa shida iliyopo? Yaani mambo ya Roho wa Mungu kwake ni upuuzi. Anapoteza muda. Anaona anapotezewa muda. Mnaona vitu gani bwana? Mfikia hapa mkuja hapa mnaniambia vitu vya maana, kumbe hamna kitu chochote. Mnanipotezea muda, upuuzi wa. Mimi siwezi kusikiliza haya. Hawezi kusema hivyo, lakini kwenye nia yake yaani ni upuuzi. Mtu ambaye hajui kwamba Mungu anapenda kusifiwa, akiona mtu ana hadhi yake anacheza mbele za Bwana, Mpaka anatoa jasho, anasema isee, yani watu wamechanganyikiwa. Ndivyo ambavyo Mikali binti Sauli alipomwona Daudi anacheza akasema isee. Kumbuke Mikali yule ametoka kwenye nyumba ya kifalme, ni mtu wa utaratibu. Mtu wa utaratibu, mtu wa protocol, kwa sababu amekaa kwenye nyumba ya utawala, kwa anajua vitu vingi. Anaona huyu mfalme kitu gani? Yaani mfalme anashindwa kufuata protocol. Huyu ni mfalme kabisa. Alitakiwa afuate protocol, alitakiwa afuate utaratibu, alitakiwa afuate hiki. Yaani hafuati kabisa. Anasema hisia ananiaibisha huyu. Si kwa nimeolewa na mwanaume wa namna hii. Kumbe Daudi yeye mwenzako ameweka ufalme pembeni. Anaona ufalme sio kitu. Kuna mwanaume mmoja ni mfalme wa wafalme. Lazima nicheze, lazima niimbe, lazima nijiachie kwake. Maana yake nia yake ilibadilishwa. Nia isipobadilishwa, unakuta mtu anacheza mbele za Bwana kwa sababu ni mtu smart na anaenda ile kuna nini hivi, anamzingua na mwana kaa. Na unakuta mtu watu wanapamba moto, mtu amekaa. Unajiuliza huyu mtu paka anakaa hivi ana akili timamu huyu? Sio kwamba anaumwa, haumwi, lakini kakaa. Maana yake kwa wakati huo hicho mnachofanya ni upuuzi kwake. Ukiona hivyo ni mtu wa mwilini, wala isikuwe shida. Yaani haiwezekani biti ipigwe alafu kazama moyoni, halafu usianze. Wewe kwenye daladala, kwenye basi unaposafiri ukawekwa mdundo, hale unaanza na wewe pale, unaona kuna vitu fulani hata kama wimbi unaanza wakati mwingine leo kwanza hisia wa jamaa hao wanatuharibia maisha kabisa. Unaanza kucheza na unajua kujifanya kabisa. Mimi inanitokea mara nyingi sana. Wewe sitaki kusema. Mimi inanitokea mara nyingi. Wajifanya tu umeokoka eti ile midundo ile wala hata haikubebi. Acha uongo wewe. Inatokea kabisa, unasikia tu unaanza tu. Sasa baadaye unajishtukia unaanza ninakuabudu, lakini haingii kabisa. Unasikia lidundo limejaa, halafu linavuta linajaza kwenye moyo, linajaa kwenye moyo pa. Unajikuta kabisa tu unaanza kwenda wewe mwenyewe utaanza tu. Unakuta ametoa macho, ameangalia sehemu moja, asema mbona anashangaa kitu gani pale? Sasa anashangaa, yaani akili yake ishazama kwenye mdundo wa Diamond. Kwa mchezo. Ona shughuli iliyokuwa kubwa. Au wewe mwenzangu haikutokea? Mimi kwa kweli inanitokea. Niseme tu kweli. Magufuli akisema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Yaani mimi inanitokeaga mara nyingi sana. Unakuta kabisa kuna lidundo linalia. Mimi wanapenda muziki. Yaani muziki mimi napenda. Mimi nilikuwa na redio. Kuna bwana mmoja mpaka tukawa tumegombana. Mpaka nimeokoka hivi yani. Napenda muziki. Kwa unaweka, nafungua redio naweka kwenye kichwa, naweka hapo, yaani nimelala hapo nasikiza muziki yani. Kwa sababu napenda muziki. Sasa nikisikia midundo fulani hivi ambayo yako nje ya huku niliko, yani najikuta yani naenda tu yani naenda Mungu naomba nirehemu katika hili kweli, maana nimekamatika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana la kwake. Usimcheke mimi wakati wewe una ya kwako hutaki kusema. Kila mtu ana la kwake. Si bora mimi la kwangu la muziki. Kuna wengine hatuwezi kuyasema hapa. Ukiona macho wako naigonga mkoa. Huko hatuwezi kusema basi kila mtu ana la kwake. Fanya mchezo. Unajua kuokoka huko ni shughuli. Sio kama umeokoka afu umehamishwa kwenye ulimwengu mwingine, bado unakaa kwenye ulimwengu huu kabisa. Kuna mambo kabisa yapo kabisa yanavutia, yani ni fahari ya macho. Sasa jifanye eti macho yameokoka, macho haya yaokokagi. Yeye anaangalia hata ukiyatoa bado mawazo yamebaki. Hivi watu wengine kwa nini wanakuwa hivi? Wanaweza si muangalie tena. Ile unawaza sasa nikiangalia hapo wataishtukia wananchi. Kwa inabidi uende tu. Lakini usema ukweli kabisa kabisa, ingawa macho anaangalia huku, ila akili iko huku. Hatari sana. Shetani ana kazi kubwa sana hizi. Ndio wala hatumuombi Mungu ageuze nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Au wewe akutokee mwenzangu. Umeokoka sana hizi. Eh? Yaani umeokoka kweli kweli yani. Mpaka umemshinda Roho Mtakatifu. Samsoni vipi? Wewe umeokoka mwenzetu eh? Yaani kabisa yani mko fresh yani, eh? Fanye mchezo. Tunamhitaji Yesu na damu Yesu tunahitaji kweli kweli. Na ndio maana tunakuja kanisani. Unajua kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja kutengenezwa. Nilikwambia juzi jana kwamba unapokuja kanisani tunakuja kuiondoa, yani tunaitema dunia, tunakuja tuiteme dunia. Tunakamuliwa yani. Yaani kuna mavitu fulani yanatoka, hayatoki kwa mara moja. Yakitoka mara moja unakufa. Yanatoka step by step, siku hadi siku. Ndio maana ukimisi dozi ni shida ni ya kwako. Dokta yeye hana shida, utaanza dozi upya. Yaani dokta akuandikia dozi, bwana sikiliza, ugonjwa huu ili upone, dozi hii ni ya siku 30 na utakuwa unakunywa kidonge hiki mara mbili kwa siku, viwili asubuhi, viwili jioni. Ukajifanya mjanja, ukavusha siku ya kwanza, umeshaharibu dozi. Siku ya pili bado unakumbuka, jamani imekuwaje? Unaendelea, dozi ushaharibu. Sasa kwa ugumu wetu, yaani kwa ugumu wa mioyo yetu, naendelea na dozi ila huponi. Unamaliza UTI iko pale pale. Unarudi kwa daktari. Daktari anakuuliza vipi, umemaliza dozi? Daktari, niseme tu ukweli, yaani unajua kuna wiki mbili sijazinywa. Nasema basi. Alafu mbaya zaidi, virus wale au bakteria wale wana tabia ya kuzoea dawa. Wakishaizoea tu, ukimeza, yani wanakuwa marafiki. Kwa hiyo dawa na ile bakteria wanakushambulia wewe. Yaani dawa uliyoimeza badala ya kutibu inakutesa. Ndio shida iko hapa. Hata kwenye mambo ya rohoni vile vile. Ni mfano hayo ya mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu wa tabia ya mwilini hawezi kuyapokea mambo ya roho wa Mungu. Maana kwake huyo ni upuuzi. Wala hawezi kufahamu kwa kuwa yatambulikana kwa namna ya rohoni. Huwezi kuyatambua kwa namna ya mwilini. Ndio maana huwezi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu unajaribu kutumia akili, yani mambo ya mwilini kuelewa mambo ya rohoni, hutaelewa. Unapoteza muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo au kuna vitu vinaweza kukufanya usiwe mtu wa kawaida au mwanadamu wa kawaida. Nimalizie na andiko hili alafu tukaombe. Waamuzi ile sura ya 16 mstari wa 17. Haya ni mambo ya Delila na Samsoni. Ila sio Samsoni huyo. Huyo ni Samsoni wa kwenye Biblia. Waamuzi ile sura ya 16 mstari wa 17. Anasema hivi: ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Hebu sema, kama wanadamu wenzangu. Haya ni maneno anayasema nani? Samsoni. Nitakuwa kama wanadamu wenzangu, nitakuwa dhaifu, alafu nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kumbe Joshua unaweza kuhama kuwa kama wanadamu wenzako, ingawa unakula ugali, Ingawa unakula dona, ingawa unavaa kama wao, unakaa kwenye jamii yao, lakini kumbe kuna uwezekano Mungu akakutoa kutoka kuwa mwanadamu wa kawaida ukawa si mwanadamu wa kawaida, na bado ukala dona, na bado ukapanda daladala, na bado ukaishi duniani na ukafanya vitu vingine, lakini uko kwenye high level, uko kwenye level fulani ambayo ukigusa button wewe unapenya, wengine wanaanza kutafuta mpaka watengeneze, alafu ndio wanapanda. Wewe mara moja ukigusa tu button umeshaingia. Yaani unagusa tu unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa viko vitu vinaweza kumfanya mtu ahame kuwa mwanadamu wa kawaida mpaka awe mwanadamu asiye wa kawaida. Ila ni mwanadamu lakini sio wa kawaida. Kuna vitu. Sasa jambo la kwanza kwa Samsoni, sasa hili ya Samsoni sio la kwako na Samsoni. Jambo la kwanza ilikuwa hajawahi kunyolewa nywele tangu amezaliwa. Yaani nywele hajawahi kunyolewa tangu amezaliwa, hajawahi kunyolewa nywele. Hilo ni jambo gumu sana kwenye tabia tu za kawaida za kimaisha ya kawaida. Maana yake nini? Kuna mfumo amejitengenezea au ametengenezewa, kwamba Mungu amemtengenezea mfumo huu. Je, yuko tayari kuufuata mfumo huo? Ndio unamfanya asiwe sawasawa na wanadamu wengine. Kwa mfano, nitoe mfano kwenye maisha yetu ya kawaida. Nimeamua kujitengenezea mfumo. Kanisani kwenda ni Jumapili kwa sababu ni siku ya Bwana. Hii haipingiki kwa Wakristo wote, kwamba Wakristo wote ni kanuni kwamba Jumapili ni siku ya ibada, kwa lazima uende ibadani. Sasa unaamua kuhama kwamba okay, mimi si tu nitaenda Jumapili kanisani, nitaenda Jumanne, nitaenda na Alhamisi. Sasa kwenye maisha ya kawaida na kwenye jamii ya kawaida ambao wamezoea kwenda Jumapili, unapowaaga iwe ni kazini iwe ni mahali pote, naenda kanisani, watakuuliza leo ni Jumapili? Vita inaanzia hapo. Vita hiyo ni vita ya kawaida tu, inaanzia hapo. Haina maana una vitu vya kufanya. Mbona maisha yako usingejiendeleza basi muda ambao ungeupata badala ya kwenda kanisani ungeenda kufanya biashara fulani, ukafanya biashara mahala fulani. Ni knowledge, ni hekima nzuri kidogo inavutia. Yaani unaona kabisa Isaya anashauri kitu kizuri huyu bwana. Yaani ni kweli kabisa anaongea kitu cha maana, kweli cha maana kabisa. Lakini kumbe wewe umeamua kuwa hivyo, unahama kwenye mawazo ya kwenda Jumapili kanisani, unahama kwenye mawazo ya wanadamu ya kawaida, unaingia kwenye level nyingine ya mawazo. Nature yenyewe inaanza kureact mpaka hata wewe mwenyewe nature ya mwenyewe unasema, si usubiri tuende Jumapili. Tena Jumapili, kwani Jumapili sio ni kanisani? Nenda Jumapili, kwani uende Jumanne? Kwani uende Alhamisi? Kwani uende mkesha? Kwani kwa mkesha utawahi tu Jumapili asubuhi kanisani, utaenda asubuhi unawahi kanisani, maombi asubuhi utaomba tu yanatosha. Lakini si hata nyumbani tu hapo unaweza kupiga magoti sehemu fulani ukaomba madakika yako matatu. Kwani maombi ni muhimu kwenda kuomba kuanzia saa 4 mpaka saa 9? Sio kuomba dakika 15 tu, dakika 20, afadhali Mungu anaangalia nia ya moyo. Unaona sasa hiyo? Yaani hiyo ni nature sasa inaanza kukupeleka, inakuburuza, baadaye unakubalia nayo unasema lakini kweli sasa. Nitakuwa naenda ikitokea nipata nafasi nitaenda. Nipata nafasi nitaenda. Alafu hapo unatamani wewe uwe mwanadamu asiye wa kawaida. Hicho kitu hakiwezekani. Hicho kitu hakipo. Yaani hakipo. Hakipo, utakuwa wa kawaida. Yaani utakuwa ni wa kawaida na walevi, kwa sababu walevi ndio wanaenda Jumapili na wengine wanaweza wakaenda Christmas, mwaka mpya. Kwa hiyo una tofauti na mlevi.
Na kuoga ni Jumapili.
Halafu Sawa, mko sambamba. Yesu anasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Ndugu yangu, kuna kazi kwenye mambo ya kiroho. Kuna haki lazima izidi haki ya wengine. Kuna mambo lazima yazidi mambo ya wengine. Kuna vitu lazima vizidi vitu vya wengine. Ndio na wewe eti wewe. Hicho kitu hakipo, mtaruka kwenye level ile ile na wenzako. Wewe unafikiri kwa nini tai? Tai anakuwa tofauti na ndege wengine. Tai amekusudia, hataki takataka. Ni ndege, ila yeye anaenda juu, mahala ambapo kunguru haendi, mahala ambapo mawewai hawezi kwenda, mahala ambapo kipanga mwewe ingawa ni mkubwa hawezi kwenda, hasubutu kwenda. Yeye ameamua kujitofautisha na ndege wengine. Jenga nia yako ndani yako, nataka nijitofautishe na mitume wengine na wachungaji. Mtume Paulo alikuwa mtume kama alivyo mtume Yohana, kama alivyo mtume Luka, kama alivyo mtume Petro, lakini aliamua kuhama kwenye level zao. Akasema hapana, mimi ni mtume lakini nitakuwa mtume wa design tofauti. Naamua kuhama kwenye level hizi ambazo wamezizoea, nitaenda mahala. Na yeye akafanya makubwa. Kwa nini? Sio jambo jepesi wala sio rahisi.
Amen.
Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida, lakini alihama level. Wengine wanaenda kulala, yeye anaenda mlimani. Anakesha usiku kucha, asubuhi anainuka kwenye kibarua anaendelea. Miaka 3.5 mwanaume halali kitandani. Wewe unaweza? Alafu unataka kuwa kama Yesu. Napenda kufanana nawe. Unaimba tu. Hizo ni nyimbo za kujifariji. Napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe. Unafanana Yesu? Yesu alikuwa halali. Okay, sawa. Hata kama ni kufanana naye, unaweza kusema hivi, Yesu hawezi kufanana naye. Unajua Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida kabisa, anakula kama unavyokula wewe. Ndio maana kuna mahala akosa mahala pa kulala ajisikia vibaya. Wa kawaida. Lakini yule jamaa alikuwa si mchezo. Jamaa alikuwa amejizatiti kweli kweli. Wengine wanalala wakina mitume, wenzake yeye yupo tu. Yuko mlimani, anafungua Biblia. Anajua leo sina cha kuomba na sehemu. Yeye hana hicho. Yeye anahakikisha yupo. Kipo au hakipo anaenda.
Amen.
Yaani hakuna network ya kuomba ipo, yeye anaenda. Ila ukikosa network unalala. Yeye halali. Anasema lazima zege hailali. Tunalala huko huko. Naenda kusoma tu Biblia. Anasoma Biblia usiku kucha. Yaani maombi hapo yamekata yani. Sio kwamba alikuwa maombi hayakati. Yanakata kama yanavyokata kwako. Elia alikuwa mwanadamu ya tabia moja na sisi. Tabia moja na sisi. Ndio maana kuna wakati alitishwa na mwanamke Yezebeli akaenda kujiua. Mungu akamwambia sikiliza, acha ujinga. Kazi bado inaendelea. Amka, kula unywe. Akaamka, anataka kujiua, akufa. Ni mwanadamu wa kawaida, lakini kuna vitu alikuwa anafanya beyond ufahamu wake. Najaribu kusema haya kutia chachu ndani yako. Ndugu yangu, ukitaka usiishie walipoishia wazazi wako, kuna kitu cha kufanya cha ziada ambacho hawakufanya wazazi wako.
Amen.
Usitamani ya wazazi wako, tamani zaidi ya wazazi wako. Na ukitaka uyapate zaidi ya wazazi yako, na kitu kuna gharama ya kulipa. Kwa hiyo Samsoni kuna vitu ambavyo hakuwa vilimfanya awe wa tofauti. Kuna kitu kiligeuzwa, kuna asili iligeuzwa mpaka akawa sio mtu wa kawaida, sio mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka tumuombe Mungu ageuze. Mwambie Mungu, geuza. Geuza nia yangu ili nipokee mambo ya rohoni. Nipokee mambo ya Roho wa Mungu. Mungu ana mambo mengi sana ambayo angetamani kushare na sisi. Unajua Mungu ni rafiki, eh? Anatamani kuwa na urafiki na sisi.
Amen.
Unajua mimi naweza kuwa natamani kuwa na rafiki na Joshua, lakini sasa kila nikimvuta Joshua anaweza kuwa na sababu zake ambazo sina hadhi, hadhi yangu ni kabisa, hapana, ninaogopa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo anajirudisha nyuma, lakini Mungu anatamani ashe. Yaani kuna wakati Mungu anacheka. Yaani kuna wakati Mungu yeye usiende, yaani kama wewe ni mzazi au wewe ni mtoto, usiende tu kwa baba yako kwa sababu unamuomba kalamu akupe. Huna chochote kama kapige story. Kama hauna uwezo huo, ina maana kama ni mzazi, watoto wako hawako huru na wewe, hujafaulu. Mungu inamuuzi sana, inamuumiza sana. Anatamani ingawa mkae mzungumze, sio tu kila siku unampelekea tu shida, madafani sina, nguo imechanika. Kuna wakati mwingine anataka tu mkakae mpige story. Wala siku 40 zile Musa alikuwa anaomba, sio alikuwa anapiga story na Mungu. Alikuwa anapiga tu story, amekaa anapiga story. Na katika ya kwanza, ya pili, unapiga tu story. Wafikiri walikuwa wanaomba. Wanapiga story, sio wanaongea. Mungu hapo vipi? Kazi ulionipa, lakini hao jamani wakorofi. Sababu vumilia tu, najua vumilia tu ndio wako hivyo. Sema sema wakorofi sana. Mimi hivi Mungu unawezaje? Sema hakuna shida, wewe endelea tu. Wanazungumza mpaka unakuwa, Biblia inasema akawa rafiki wa Mungu. Rafiki. Unajua rafiki ni mtu ambaye unamwambia kila kitu eh? Yaani rafiki humfichi, rafiki unajifunua kwake. Yaani rafiki yaani kwanza huna shaka na yeye, kwanza unajisikia amani. Kwa sababu kuna rafiki. Labda kama sio rafiki wa kweli, lakini kama rafiki kabisa kabisa hivi. Kwa hiyo nataka tumuombe Mungu ageuze nia, akili zetu, fikra zetu, fahamu zetu, mawazo yetu, ili tuweze kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Hilo ndio ombi ambalo tuliombe, ili yanapokuja maombi mengine tunaomba tupokee, kwa sababu kwenye kuomba kuna kupokea. Atakaposimama mtu hapa akatoa prayer point, utapokea kile ambacho anakitoa, manake Mungu amezungumza. Manake unapokipokea halafu kina kuinspire wewe, unakuwa na nguvu, unakuwa giant. Kwa hiyo unaomba hauchoki. Unaona kwa nini unaboleka? Unaomba unaboleka mpaka unajua suluhisha tu mkesha. Maana kuna kitu hakijagusha. Yaani kuna mahala wewe umekuwa tupu. Lakini kama kuna kitu kimeingia ndani yako unajisikia raha, unajisikia furaha, huboleki kuwa na Mungu. Yaani huboleki kuwa karibu, yaani umekaa na Mungu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Unajua watu wanaboleka, unakaa na mtu unaboleka naye. Sasa wenyewe wananiboa bwana. Maana kuna vitu ambavyo hukubaliana naye. Unaona kama anakuboa. Unaona siamalize tu niondoke bwana, siamalize tu tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba sasa usimame. Nataka umuombe Mungu hilo. Nimeongea kwa muda mrefu ili nikujenge, ili kwamba si tu unaomba leo, lakini iwe ni mwendelezo wa maombi yako, kumwambia Mungu, ninaomba ugeuze nia yangu ili niyapokee mambo ya Roho wa Mungu. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili uliloleta kwangu. Unayo makusudi, kwa sababu neno lako halitoki kwako bure bila kutimiza mapenzi yake. Ninakushukuru Bwana kwa neno hili. Niko tayari Bwana, ninaomba kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nia yangu igeuzwe, ifanywe upya, nia yangu igeuzwe katika jina la Yesu, ili niyapokee mambo ya rohoni, niyapokee mambo ya Mungu, niyapokee mambo ya Roho wa Mungu. Najua yako mengi Roho wa Mungu aliyokuja nayo, aliyo nayo, ambayo ili niyapokee, mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake ni upuuzi. Ninaomba unigeuze kama vile mwanamke wa Sarepta ulivyogeuza ufahamu wake kwenye wakati ule na majira yale, akiwa anasubiri majibu ya maombi yake. Hata lilipotokea jaribu, alitenda sawasawa na namna alivyotakiwa kutenda na akapokea muujiza wake. Ninaomba nami Bwana, Geuza nia yangu kwa damu ya Yesu. Geuza nia yangu kwa damu ya Yesu. Geuza nia yangu kwa damu ya Yesu. Geuza nia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Geuza nia yangu, badilisha nia yangu ili niyapokee mambo ya Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Nena mbele za Mungu sasa. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, wewe nena kwa lugha tu, nena kwa lugha, lakini nia yako ielekeze, mwambie Bwana, geuza nia yangu. Reka pashanda baba, iraka payabatara baba, imanamandoroboshiteliabatara baba, iyamahandarabatoroboshindiriabatara baba, imahandarabatarabandorobo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ni maombi yangu Bwana usiku wa leo, ni maombi Bwana yangu usiku wa leo, geuza nia yangu, geuza nia yangu, maana Bwana umesema mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Ekamandoroboshindiriya Baba, kwa maana kwake huyo ni upuuzi. Iratarabatoroboshindiriya Baba, maana mambo ya rohoni hutambulikana kwa namna ya rohoni. Irataramanoroboshindiriya Baba, kama ambavyo uligeuza moyo wa Sauli. Iratashandoroboshanda Baba, ninaomba Bwana geuza, geuza Bwana, geuza Bwana. Iratarabatoroboshindiriya Baba, katika jina la Yesu Kristo. Iratarabatoroboshindiriya Baba, maandiko yanasema Sulemani akawa mzee na wakeze wakageuza moyo wake. Iratashandoroboshindiriya akaelekea miungu ya kigeni. Ninaomba Bwana ugeuze moyo wangu, geuza mawazo yangu, geuza nia yangu Bwana, ili nielekee mambo ya rohoni, nielekeze katika mambo ya rohoni, nikutambue wewe Bwana, nipokee sheria yako, nipokee maelekezo yako. Iratashondoroboshindiria Baba, iratarabatoroboshindiriya bataraba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Iratashatarababa, imonomoshindiria batarababa. Kama umejaa Roho Mtakatifu, wewe nena kwa lugha tu, nena kwa lugha tu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia. Kuna vipawa vingine ambavyo ataviachilia ndani yako. Kuna namna kwa akili yako huwezi kuomba sawa sawa, kuna maeneo huwezi kuyagusa, lakini ukinena kwa lugha, Roho wa Bwana ataomba ndani yako, naye atakuongoza na kukupeleka kule ambako inapaswa upelekwe, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kufinyanga. Maana alikuwa anaumba, wakati Mungu anaumba, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, Roho Bwana alikuwepo katika uso wa maji. Iratashandara alisaidia katika uumbaji. Kamandoroboshindiria bataraba inamandoroboshatarababa. Ninaomba Roho Mtakatifu, umba, umba upya, umba upya nia yangu. Iratashandarababa, geuza nia yangu. Iliandikwa Mtume Paulo akasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2, mgeuzwe rikapayaba, mgeuzwe nia zenu, mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya nia zenu rikapayamandoroboshaba, ili mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Iratashandarabataraba, umesema msifuatishe namna ya dunia hii. Iratashandoroboshababa, iratashandarababa, ninakataa ile namna ya dunia iliyokaa ndani yangu. Rikapayamandoroboshindiriabataraba, ikapashandaraba irataramandoromoshindiriabata iratarabatoraba. Yamkini nimekwama muda mrefu kwa sababu nia yangu haikuandaliwa kupokea majibu ya Mungu, kupokea majibu yangu, kusikia Roho wa Mungu akizungumza nami. Yamkini Bwana nimechelewa kwa muda mrefu, sikuona yale ambayo nimekuomba yatokee kwangu, kwa sababu yalipokuja nia yangu ikazuia, nia yangu haikukubali, nia yangu haikuwa tayari kupokea. Kama ambavyo mrutashandariabatoraba, mtu mmoja akamwendea mwalimu akasema, mwalimu, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Akamwambia, orokoposhatarababa, umeshika amri? Akasema ndiyo, nimeshika amri zote. Akasema sawa, umefanya vema, lakini liko jambo moja, nenda kauze vyote ulivyo navyo ukawape maskini, kisha unifuate. Oh, ratashandurubushaba. Yule mtu baada ya kuambiwa vile alikasirika akaondoka, alizila akaondoka, akasema jinsi gani kijtajiri, ratara, jinsi gani ilivyo vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Rikamandurubushindiria batarababa iratarababa, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano, kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Rikamandurubushindiria batarababa, ndiposa Bwana ratashondoroboshataraba erataramandorobaba eranamashota Zakayo alipokutana wewe, rikapashendreba, uligeuza nia yake, sehemu ya mali yake, nusu ya mali yake aliwapa maskini, na wale aliowadhulumu alirudishia mara saba. Rimandorobosheteria batarababa, ninakusihi Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, Rikamandoroboshenderia Baba, geuza, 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 geuza nia yangu, geuza nia yangu Bwana, nipate kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Geuza nia zetu, geuza nia zetu. Rimashotoroboshama, tunakuja kama kanisa la injili inayobadilisha. Geuza nia zetu Bwana, kama kanisa la injili inayobadilisha. Rimashotoroboshiniria Baba, geuza nia zetu. Rimandoroboshindiria batarababa, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoingia katika ibada, tusio na nia za kwetu, tusio na nia za kwetu, lakini zigeuze nia, zigeuze nia za watu wako e Bwana. Rikapayamandoroboshitiria Baba, maana Bwana kila inapoitwa leo, wewe kuna vitu unaviachilia, kuna vitu unasema na maisha yetu, lakini imekuwa vigumu kuvipokea kwa sababu ya nia zetu. Imefungamanishwa na miili, imefungamanishwa na mtu wa mwilini, hata tushinde kupokea mambo ya Roho wa Mungu. Oratasheneria bataraba, katika jina la Yesu Kristo. Rikapayamandorobo. Hebu muombe Bwana usikate tamaa, muombe Bwana usichoke, muombe Bwana tamani ugeuke leo, tamani ya kugeuze leo. Iratashondoroboshapa. Kuna namna tumechelewa, kuna namna tumebaki kama jinsi tulivyo, kuna namna tumekwama pale pale tulivyo. Ni kwa sababu nia zetu, ni kwa sababu ya nia zetu. Iratashondoroboshapa ziligeuzwa na adui, ziligeuzwa na adui, ili tushindwe kupokea mambo ya Roho wa Mungu, tushindwe kupokea majibu ya maswali yetu, majibu ya maombi yetu. Rikapashandoroboshindiria baba, iratashandara baba, iroboshitiria batara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikapayamandoroboshata imanamandoroboshitiria baba, erakapayamandorobo. Imeandikwa, Roho wa Bwana atakujilia na utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Rekapayamandoroboshitiria baba, iratashatara baba, erapashatara baba. Samsoni alikuwa si mwanadamu wa kawaida, alikuwa si mwanadamu kama wanadamu wengine, kwa sababu nywele zake hajakunyoa tangu akiwa mtoto, tangu kuzaliwa kwake, wembe haukupita kinywani mwake. Alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwa mama yake. Ribushindiri batarababa, iratashandarababa, irokoposhatarababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, ninatamani e Bwana rikapayabatorobo baba, iratashababa, irokopoyamandaraba, imahandarabatorobo shandaraba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, rekapayamandorobo shandaraba, geuza nia, geuza nia, geuza nia za watu hawa, geuza nia ya mwanamke huyu, geuza nia ya mwanaume huyu, geuza nia ya kijana huyu, geuza nia yangu Bwana. Rikamandorobo shandaraba batarababa, tumekuja Bwana nyumbani kwako, tumekuja Bwana madhabahuni pako, tumekuja Bwana hekaluni mwako, tumekuja kutengenezwa na wewe. Iratashandoroboshapa, Roho muumbaji, Roho muumbaji, Roho wa Kristo, Roho wa Yesu, Roho wa Baba, Roho wa uweza, rimashondoroboshapa, Roho wa kubadilisha nia, badilisha nia zetu, rikapashandaraba, badilisha akili zetu, badilisha mioyo yetu, badilisha fahamu zetu, badilisha mawazo yetu, badilisha maindi zetu. Ribashotorobo baba, iratarababa, iratarabatorobo shandaraba, imahandarabatorobo, ikapayabatarababa, iratarabandorobo shandiria baba, irakapayamandorobo. Tugeuze, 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 tugeuze mwana-kondoo, tugeuze Bwana Yesu, tugeuze Roho Mtakatifu. Rikamandorobo shandaraba, irataramandorobo. Imeandikwa, ninayo mambo mengi ya kusema nanyi kwa habari zake, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Rikapashandorobo, mtu wa mwilini amekuwa mvivu. Ninauvua utu wa kale, ninauvua utu wa mwilini. Rikapashandorobo, ninaivaa nia ya Kristo, ninaivaa nia ya Kristo. Rikapashama, tuvishe, tuvishe akili ya mbinguni, tuvishe nia ya mbinguni, tuvishe nia ya Kristo. Rikapashandarabamama, irokoposhataraba, irotosandarababa, iratarabatorobozaba, imanamandoroboshandarababa, irakapayamataraba, irokopoyamanderia baba, iratarababa, iratarabandorobo, irakapayamandorobo, iratarabandorobo shindiria baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, rikapayabatorobo, iratarabandarababa, iratarabandorubo shindiria baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, iratashandarababa, ibunomoshiteria batarababa, katika jina la Yesu Kristo, tufinyange, tutengeneze, tutengeneze, Bwana rikamandoroboshababa iratashandorobaba. Injili ya uweza Mungu leta wokovu. Tubadilishe Bwana, tubadilishe nia zetu, tubadilishe nia zetu, tubadilishe nia zetu. Iratashondoroboshaba. Acha upako wa neno lako ukabadilishe nia zetu, ukabadilishe nia zetu, tukageuzwe, tukageuzwe, tukageuzwe. Rikapashendoroboshaba. Tugeuze, tugeuze, tugeuze Bwana, tugeuze roho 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 Bwana. Rikapashenderia batarababa irukopoya bataraba. Tugeuze roho Bwana, tugeuze roho Bwana, tugeuze roho Bwana, tugeuze roho Bwana. Rikapashenderia batarababa. Hatuwezi, hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu. Tumelisikia neno lako, tumelisikia neno lako, tumesikia ulivyosema nasi. Neno lako limetujilia, neno lako limekuja kwetu, haliendi kutoka bure, bali linatimiza mapenzi yako. Tuko tayari Bwana kugeuzwa, tubadilishe, tutengeneze. Rikamandoroboshenderia Baba, tugeuze Bwana, tugeuze Bwana, tugeuze Bwana, tugeuze Bwana, tugeuze Bwana, tubadilishe Bwana. Geuza nia zetu, geuza nia zetu, geuza mindset zetu, geuza mtazamo wetu, geuza mawazo yetu. Rikapashenderia Baba, badilisha mioyo yetu e Bwana, tuweze kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, tuweze kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana imani kuna mambo ambayo macho hayakuona wala masikio hayakusikia wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Umewaandalia wakupendao, maana umetufunulia sisi kwa Roho wako. Rimashondoro Baba, maana Roho wa Mungu huchunguza hata na mafumbo ya Mungu. Ni mwanadamu gani aweze kujua mambo ya mwanadamu mwingine isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake? Rikamandorobosheteria Baba, iratarababa, iratashandoroboshababa, iratarababa, irokoposhandarababa, katika jina la Yesu. Rikamandoroboshanda, iramandoroboshenderia Baba, iratarababa, iratashandarababa, irokoposhatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Iramashenderia batara, iratashandorobo, iratamamamamama, irubushandarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, rihatasatata nikamandoroboshandaba, iratashataraba, irotoshatarababa, irokoposhataraba, iratashandarabandorobo, iratashandarababa, katika jina la Yesu Kristo. Rikapashandarababa, iratarabatorobo, iratarabandoroboshenderaba. Roho Bwana, iratashandaraba, Roho Bwana, rikamandoroboshenderababa, iratashatarababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, rikapayamandoroboshaba. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, tuna kiu nawe, tuna haja nawe. Rikamandoroboshenderia batarababa, tubadilishe, tutengeneze, tufinyange upya katika jina la Yesu Kristo. Rikamandoroboshenderia batarababa, iratarababa, ikapashatarababa, irataramandoroboshenderia, iratarabatarababa, irotoshatarababa, iratarabarababa, irotoshatarababa, iratarabatoroboshenderia, iratarabandoробoshababa, iratarabandoробoshenderia, iratarabandoробoshenderia, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapayamandorobaba, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, rikamandoroboshenderia Baba, iratarabandorobo, mimi siwezi, mimi siwezi. Roho Bwana, Roho Bwana, iratarabatarababa, ila wewe Roho Bwana waweza kunibadilisha, waweza kunitengeneza. Rikamandoroboshenderia Baba, rikapayamandoroba, irokopoyamatarababa, iratarabatarababa, iratarabandorodorobaba, iratarabatorobaba. Roho Bwana, iratarabandorodoshenderia, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo,